Na mtazamaji, naibu rais William Ruto amemsuta kinara wa ODM Raila Odinga na kumtaka kukoma kukosoa michango ya kifedha anayotoa kanisani.
Na Ruto ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la PCEA Eastlands hapa jijini Nairobi amemkosoa Odinga na falsafa yake ya kisiasa akiitaja kama inayowatenga wafanyabiashara wa kiwango cha chini na Wakenya wasiojiweza.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Matamshi ya kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu mali ya naibu rais William Ruto na haswa michango yake ya mamilioni ya pesa makanisani yanaonekana kumkera Ruto, ambaye hii leo alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA hapa Nairobi. Ruto alitumia fursa hiyo kumkosoa Raila.
Siku ile nilikusaidia my friend ukuwe prime minister, mama mboga hakulalamika, mtu ya bodaboda hakulalamika. Mbona saa hizi nimesema nataka kusaidia mama mboga na mtu wa bodaboda unalalamika? Kwa sababu gani?
Hapo jana katika kaunti ya Mombasa, Odinga alitaja michango kwa kanisa anazohudhuria Ruto kuwa uwanja wa kutoa pesa zilizopatikana kwa njia za kifisadi, madai ambayo Ruto aliyapuuzilia mbali.
Ndio mnaona saa hii wanahangaika, hawajui wako upinzani, wako kwa serikali. Wakiwa kwa serikali wanaibia vijana, wakiwa kwa upinzani wanaibia watu wagonjwa kupitia KEMSA Billionaires. Na saa hii wanataka kutupatia lecture ya mambo ya anti-corruption. Please, you better be ashamed of yourselves.
Kanisa tushangilie Deputy President ametupatia 1 million Kenya shillings.
Kuonyesha kwamba hashurutishwi na tishio la Odinga, Ruto alitoa shilingi milioni 1 pesa taslimu kwa kanisa la PCEA Umoja kama sadaka yake kibinafsi itakayosaidia ujenzi wa jumba la kuabudu.
Badala ya nyinyi kulalamika na kutuambia hekaya ya Abunuwasi na kutupatia mushene na kitendawili, sisi tumesema safari hii tunabadilisha uchumi. Na hiyo ndio mimi.
Alipoondoka kanisani, Ruto alihutubia wafuasi wake katika eneo la Eastlands na kuwataka kujiunga na kikosi cha Hustler, akiongeza kuwa serikali yake iwapo itachukua hatamu za uongozi mwaka ujao itatenga shilingi bilioni 30 ili kuwapa wanabodaboda na wafanyibiashara wadogo mtaji wa kujiimarisha.
Na 2022 wangapi wanasema William Samoei Ruto ndani? Your Excellency, we love you, we appreciate you, and we are fully behind you.
Daktari William Samoei Ruto ambaye ndio our fifth president.
Ruto sasa anawataka watakaoshindana naye katika uchaguzi mkuu ujao kujitokeza waziwazi na kuelezea sera zao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.